Dr. Sule, Mtume akati anafanya tuseme kama hija yake ya mwisho, akati anaisoma hii aya, baadhi ya maswahaba walitoka machozi, ile hii sura kwamba izaja anasrullahi wal fathu, kwamba itakapokuja nusura ya Mwenyezi Mungu, pale ambapo watu wataingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, basi hapo nimekamilisheni dini yenu, kama nitakuwa sahihi ni hivyo. Hivi sasa Uislamu unapokea watu wapya kila kukicha, na hivi karibuni msanii wa kike au celebrity wa kike Gigy Money amebadili dini na kuwa Muislamu, kitendo ambacho watu wengi sana wamempongeza kwamba kwa kuiona haki.
Kwanza aya aliyoisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wada, hija ya mwisho, sio idha jaa. Idha jaa ilisomwa ama ilishuka katika vita vinaitwa vita vya Tabuk.
Safari ya Tabuk.
Vita vya Tabuk ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa sura hii. Kuna historia pana na ndefu kidogo, taigusa kidogo ili watu wajifunze. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote alikuwa mtaalamu wa vita. Alikuwa anahadaa kila wanapotaka kupigana, kwanza alikuwa anamhadaa mpinzani. Yaani kama anakwenda kupigana Morogoro, anapeleka kwanza majeshi Kilwa, mpakani mwa Kilwa na Morogoro. Wakati wale wanajipanga kupigana wakiamini kwamba Mtume kaja kuwahami watu wake, Mtume sasa anashambulia maadui waliopo Morogoro ambao wanakusudia kuingia, kwa sababu wale watakuwa wamekuja wakiwa hawajajipanga. Hicho ndo Mtume alikuwa akifanya. Lakini vita vya Tabuki ndio vita pekee Mtume alisema na kwenda kuwapiga Warumi na majeshi yake na washirika wao. Yaani sasa nakwenda kupigana na Warumi na washirika wao. Kuna historia pana sana ya hii vita. Hii vita Mtume alichangisha fedha. Mtume alisimama msikitini akachangisha fedha.
Ndio.
Majini walileta sadaka wakapigane vita
Ambapo Abubakar bin Siddiq radhiallahu anhu alitoa mali yake yote.
kabisa.
Omar alitoa nusu ya mali yake.
Na katika huyu Sayyiduna Abubakar Siddiq huyu alikutana na jini uso kwa macho akaanguka wakati anapeleka sadaka, kwa sababu watu waligoma kupeleka sadaka. Na ndo wanamume karibu wote walienda vitani kasoro watatu na wagonjwa. Wanamume watatu tu wazima walibaki na wagonjwa, na walimuhadaa Mtume na wote Mungu aliwataja ndani ya Qur'ani.
Mabustani ya mitende aliyoadaha.
Yalikuwa mambo makubwa katika hivyo vita. Sasa Mtume alipokwenda kupigana, Mungu akaleta nusura yake pamoja na ukubwa wa jeshi la Kirumi likanyuti kupigana na Mtume. Mtume akaingia kwa urahisi sana katika nchi ile, akashinda vita na akawasaidia wanyonge kwa kiasi kikubwa. Huruma, mapenzi na maisha bora walioonyeshwa kwa kipindi kifupi na jeshi la Waislamu, wakati wao walikuwa wakitarajia nguvu kutoka kwa jeshi la Kirumi. Jambo hili lilipelekea watu wa Tabuki kuupenda Uislamu, walisilimu makundi kwa makundi. Ndio Mungu akateremsha aya, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Aya hizi zimeteremshwa Mungu akimfariji Mtume kwa kumpa ushindi kwenye vita ambayo alitumia mali nyingi na muda mkubwa na jeshi kubwa kupigana, alafu Mungu akashinda, akamshindisha Mtume vita bila hata kuua panya. Yaani Warumi walitokomea wenyewe wakakimbia. Hii ndiyo chanzo cha kuteremshwa aya hii. Sasa Gigy Money kuingia katika Uislamu sio jambo kubwa sana,
Ndio.
kwa sababu katika Uislamu wameingia watu ambao hawakutarajiwa katika dunia hii kuwa wataingia katika Uislamu.
Ndio.
Yaani kuingia kwao katika Uislamu dunia ilitikisika, washirikina walitikisika, wanataaluma duniani walitikisika kwa ajili ya kuingia kwenye Uislamu. Sikwambii Gigy Money ambaye anajulikana tu Tanzania au nchi chache duniani kwa taaluma yake. Duniani mwaka 1981 aliingia kwenye Uislamu mtu anaitwa Profesa ama Dr. Keith Moore. Yeye ni mtafiti wa elimu ya uzazi na Viungo vya mwanadamu, yani embryology, ambaye alikuwa mkufunzi mkuu mmoja kati ya vyuo vikuu vilivyopo Toronto, Canada. Na wakati wanakwenda Riyadh, Saudi Arabia, walikuwa wanakwenda kwenye mkutano wa wanataaluma wasomi duniani, na yeye katika mkutano huo alisilimu, jambo ambalo lilipelekea jopo la maprofesa kuweka maprofesa watatu kumchunguza ana akili timamu au amepata maradhi, kwa sababu alitangaza hadharani kuiamini Qur'ani na Mtume. Sababu iliyopelekea, alipelekewa Qur'ani yenye tafsiri ya Kiingereza ya Sheikh Muhammad Marmaduke Al-Pakthar. Alipoisoma ndani ya masaa 48 yote na kuimaliza, alipokutana na aya zinazozungumzia sayansi na teknolojia ya uzazi ndani ya Qur'ani, ilimfanya iamini na akaamua kusilimu. Walipomtengenezea wachunguzi watatu maprofesa kuona kama ni mzima au amepata wazimu au amepata tatizo la kiakili, wale watatu maprofesa wawili walisilimu kabla ya kurudisha ripoti. Mmoja aliamua kudisapia, hakutaka tena kuendelea na hiyo program. Kwa hiyo kipindi hiki Uislamu watu kusilimu ni vitu vya kawaida, kwa sababu watu wanauhitaji zaidi Uislamu kwa sasa kuliko Uislamu unavyohitaji watu, kwa sababu Uislamu umejitosheleza kitaaluma. Ndio dini pekee yenye uwezo wa kukidhi haja za mwanadamu physical and spiritual. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Sasa kusilimu kwa Gigymoney ni kuonyesha na kuthibitisha kwamba Uislamu ni dini ya haki. Japokuwa wako watu wanasilimu kwa sababu ya ndoa, wako watu wanasilimu kwa sababu ya pesa, wako watu wanasilimu kwa sababu ya hofu, wako watu wanasilimu kwa sababu ya ushawishi, biashara, kazi na mengine mengi.
Na katika kuongezea hapo, hata kipindi ambacho anasilimu Malcolm X, Muhammad Ali the Great au the Baddest Man Planet, Iron Mike Tyson, pia dunia iliteteleka kwa namna yake. Bwana Dr. Sule, tumalize na hivi kwamba tukushukuru sana kwa muda wako, tumeongea mengi. Kwa mtu ambaye anafuatilia siasa za Magharibi na Middle East, kuna kitu atakuwa ameondoka nacho, hajatoka mtupu. Mwenyezi Mungu akujaze heri zake, uzidi kuwapa elimu wananchi wa Kitanzania na Islamic Dua Center. Mwenyezi Mungu aitie heri na nuru izidi kufika mbali inshallah.
Asante, shukrani sana. Jambo kubwa nitumie fursa hii kuwaalika wale wote ambao wana changamoto za kiafya, changamoto za ndoa, lakini changamoto za kiuchumi. Na hapa nataka niseme neno. 2026 iliingia siku ya Alhamisi. Tarehe 1 2026 iliingia siku ya Alhamisi, Mushtara. Mwaka wa mafanikio. Usipotoka mwaka huu, mwaka ujao sijui unaingia juma ngapi, sijauangalia. Lakini huu mwaka wa mafanikio, watu wajipinde kwenye utafutaji. Wallahi watanikumbuka. Labda uwe hujui njia za mafanikio, lakini ukizitumia njia za mafanikio vizuri, huu ni mwaka wa uchumi. Japo pia ni mwaka wa majanga, mwaka wa usaliti, vifo vya ghafla, usaliti sana yatatokea sana. Mambo ya kuhofisha yatatokea sana. Usaliti wa kifamilia, ndoa, kisiasa utafanyika sana. Kwa hiyo ni mwaka una faida zake na ni mwaka una madhara yake. Vizuri kukaa chini, kutafakari, kuyafanyia kazi haya ninayosema, na ikibidi kupata misaada kwa watu wenye taaluma ili kupiga hatua za maisha. Huu sio mwaka wa kuuacha ufe njaa. Huu mwaka ni wa kuwekeza.
Bwana Dr. Sule, tuseme kwamba kama bado hujafika Islamic Dua Center, fanya ufike hapa Ilala Bungoni kwa mtaalamu mwenyewe Dr. Sule. Tukushukuru sana.
Asante sana.